آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقالت العقيلة زينب عليها أفضل الصلاة والسلام ليزيد بن معاوية: فكد كيدك واسعى سعيك وناصب جهدك، فوالله لا تمحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا تدرك أمدنا. صدق الله العلي العظيم وصدق سيدتنا العقيلة زينب عليها أفضل الصلاة والسلام. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kuyamurika baadhi ya masomo na mafunzo tunayoyapata katika madrasa ya Karbala, tulianza kuzungumza katika darsa mbili zilizopita juu ya maneno ya Bibi Zainab alayha salam kumwambia Yazid ibn Muawiya pale alipomwambia fakid kaidak, fanya vitimbi vyako, wasaa sa'yak, nenda mbio utakavyoenda dhidi yetu, wanasib juhdak, nafanya jitihada zako, fawallahi, na apa kwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tamhu dhikrana, huwezi kamwe kufuta utajo wetu, wala tumitu wahyana, wala kamwe hutoweza kuufisha wahi wetu, wala tudriku amadana, wala huwezi kufikia hadhi na cheo tulichokuwa nacho. Sasa la tamhu dhikrana, hutofuta kamwe utajo wetu. Hili tulilizungumza kwa kirefu katika darsa ya kwanza, na tukasema kwamba dhikri nzuri ni moja katika mahitajio ya kiroho ya binadamu yoyote, na ndipo Mtume alipoambiwa warafa'na laka dhikrak, kwamba katika mambo aliyopewa ni kule kunyanyuliwa utajo wake ukawa utaendelea ila yaumil qiyama. Na tukasema kwamba Bibi Zainab alisema yale kwa kujua kwamba kanuni za Mwenyezi Mungu ndivyo zilivyokuwa, kwamba utajo wa mwema utaendelea ila yaumil qiyama, ataendelea kuwa ni hayati fulani, kwa maana anaendelea kuishi baina ya jamii, na utajo wa mtu mwenye kufanya mambo ya shari utakufa, na lau ukitajwa basi hautotajwa kwa kheri. Hili alilifahamu. Kwa hivyo makusudio ni dhikran hasanan, kwa sababu inawezekana ikawa ni dhikran sayyi'a, kama tulivyoona katika kisa cha Ibrahim, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, maana yake ni sami'na fatan yadhkuruhum bisu'in, Tumemsikia kijana akiwataja. Akiwataja vipi? Kwa ubaya. Hawezi kuyataja masanamu Ibrahimu kwa uzuri. Sasa ni ile dhikrun hasanun, utajo mzuri. Hili tuliliona katika darsa ya kwanza. Darsa ya pili tulianza katika kauli ya Bibi Zainab, wala tumitu wahyana, wala hutofisha kamwe wahai wetu. Swali likawa, wahai wa Bibi Zainab na wenzake familia ya Mtume ni upi? Tukaona wahai wao ni wahai wa Mtume, ndio rasu ahli albayt, ndio kiongozi na kichwa cha ahli albayt, na wahi wao Qur'ani. Kwa hivyo jasara ya Bibi Zainab kusema kwamba Yazidi na wenzake na mfano wake hawatoweza kufisha wahai wetu, kwa maana haya mafunzo ya Qur'ani hawawezi kuyafisha. Na tukasema jambo muhimu sana hapa kwamba sisi tumekuwa ni maagent, ni mawakala wa kauli la tamhu dhikrana, huwezi kufuta utajo wetu. Je, sisi pia ni mawakala wa wala tumitu wahyana, wala huwezi kufisha wahi wetu? Sisi tumetumika na Mungu kuhuisha wahai? Swali ambalo ndilo linalobeba maudhui zetu hizi zote, ni nani hasa adui yetu? Ni Yazid ibn Muawiya? Au Yazid ibn Muawiya anawakilisha tu yale mambo ambayo yanatokana na yule adui yetu wa asli wa msingi? Na ndio utaona maudhui hizi zitakuwa zinazungumza kuhusu adui halisi ni nani. Na ndio tukaona visa vya Talut na Jalut, jamaa wakashindwa wakanywa maji, kilichowazuia ni nini? Tukaona kisa cha Hurr ibn Yazid ar-Riyahi aliposema wallahi ukhayyiru fa inni ukhayyiru nafsi baina aljannati wan nari, mimi hapa nilipokuwa natokwa na jasho nina khiari nafsi yangu baina ya pepo na moto. Tukaona kisa cha Imam Hussein alipokuwa njiani katika safari yake, akazima kandili zote, akawaruhusu watu waondoke. Tabia tofauti tofauti. Swali lilikuwa ni kwa nini walishindwa wale wote? Majibu yakawa ni kwa sababu walikosa utii kwa kiongozi, kwa sababu hawakuwa wacha Mungu, kwa sababu walikosa subra. Tukasema maswali yote haya majibu yote ni sahihi, lakini kuna jibu la msingi linalobeba yote haya. Ndio tukasema kwa lugha ya wenzetu linaitwa self control, kukosa self control, kukosa udhibiti wa nafsi, kwa sababu nafsi ndiyo inamkokota binadamu katika yote hayo. Na lau kama ingefaa kujibu haraka haraka kabla hatujatiririka katika maudhui zetu ndefu, basi tungesema kwamba adui wa msingi na halisi tunayepambana naye ni nafsi. Kwanza nafsi zetu kabla nafsi za wengine, kwa sababu nafsi ndiyo iliyomfanya Yazidi kuwa Yazidi. Yale mambo yaliyomfinyanga na kumtengeneza Yazidi kuwa Yazidi ndiyo adui yetu. Kwa hivyo Yazidi alifika pale kwa sababu gani? Kwa sababu alikosa dhabtu nafsi, alishindwa kuidhibiti nafsi yake katika mambo ya utawala na ukubwa, likamkokota likampelekea kumuua mjukuu wa Mtume. Sasa wewe unapopambana na Yazidi, na hapa mara nyingi tunavyozungumza hili lazima tuzungumze seriously. Unapopambana na Yazidi ukamsema vibaya sawasawa katika mimbar na nje ya mimbar, unapozungumza kuhusu baadhi ya vitendo vilivyofanyika na masahaba, sio mamnu, lakini unamkumbuka adui yako mkubwa anaishi na wewe, ambaye anaweza kukufanya kama hao unaowasema au zaidi hata hao. Hili ni jambo la msingi sana. Na lau kama ulimwengu ungefahamu adui halisi wa ulimwengu, na tunazungumza hapa kwa maana hasa Adui mkubwa wa ulimwengu katika masala ya mazingira, katika masala ya uadilifu, katika masala ya mambo ya kijinsia na haki zile za jinsia mbalimbali, haki za watoto na yale yote yaliyoorodheshwa katika malengo ya millennium na malengo ya maendeleo endelevu sasa hivi 17, ambayo yameonekana kama ni maadui wa dunia. Lakini lau tukizunguka tukamtafuta adui wa kweli, kama tutakavyoona huko mbeleni kwamba namna gani tunaweza kupambana na adui huyu mkubwa, tutaona moja katika njia za msingi kabisa kabla hujaanza mapambano na adui yako ni kuidentify, kumtambulisha adui, kumfahamu. Sababu huwezi kufanya vita na adui ambaye ni adui hewa. Huwezi kushinda hivyo vita. Siku moja tuliwahi kusema kwamba tatizo la mazingira duniani ni tatizo la behavior, la tabia tu, ni akhlaqiyati tu, ni silika za mtu. Na mambo ya akhlaqiyati na silika yanarejea katika kuitengeneza nafsi. Kwa hiyo ulimwengu unatakiwa ufahamu yule adui halisi ni nani. Kwa hivyo tukasema Kiarabu inaitwa at-tahakkumu ala nafs, au inaitwa dhabtu nafs, au inaitwa as-saitaratu ala nafs, au tahdhibu nafs, au kwa lugha ya Qur'an tazkiyatu an-nafsi, kuitakasa nafsi, self control. Kwa hivyo ulimwengu unatakiwa uinvest katika binadamu, human development. Sasa hivi kuna mjadala kwamba human development maana yake ni nini? Maendeleo ya mtu maana yake ni nini? Kwa hiyo binadamu anatakiwa afahamu na ainvest kule. Na utaona kwamba tumeinvest katika material lakini hatujainvest katika binadamu. Na hili ndio tatizo la walimwengu leo hii. Na utafahamu kwamba ukiwa na self control, wale wanaoshindwa kuacha kuvuta sigara tatizo lao ni kukosa self control. Anayeshindwa kuacha kula mirungi tatizo lake ni kukosa self control, dhabtu nafsi. Anayeshindwa kuacha zinaa, anayeshindwa kuacha kusengenya, anayeshindwa kuacha kuiba, kufanya yale madhambi ambayo tumeyazoea kila siku, ni kwa sababu amekosa kitu kinachoitwa self control, dhabtu an-nafs. Wataalamu wanasema kuyazungumza ni rahisi sana kuliko kuyatekeleza. Na ndio maana ni vizuri na ni muhimu ujifunze mbinu za kuweza kuwa na self control, kwa sababu ni kitu kinachohitajia tadrib, mazoezi. Yani si kitu cha mara moja, kinahitajia mazoezi ya mara kwa mara mpaka uweze kufanikiwa. Sasa Alex Carey tumewahi kumzungumza sana, na nawaomba vijana wamsome kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu kwenye mitandao. Alex Carey ndiye aliandika kitabu ambacho tumewahi kukizungumza, kina title inayojulikana Man the Unknown, Al-Insanu Dhalika al-Majhul. Hii ndio title ya kitabu chake, Al-Insanu Dhalika al-Majhul. Katika kitabu chake Alex Carey, na hiki kitabu kwa hakika unaweza ukakipata mpaka kwa sauti katika mitandao. Yeye anaielekeza dunia kwamba mmekosea sana mlipoinvest katika mambo yanayowafesi katika maisha yenu, kwamba mnapambana na maisha, mna struggle ku survive, mnapambana na environment kuhakikisha mnaendelea kuishi, kisha mkasahau kuinvest katika kujitambua nyinyi ni nani. Yaani binadamu ameinvest, ametumia gharama nyingi sana kuifahamu dunia, lakini hajainvest kujifahamu yeye mwenyewe. Sasa akawa anamchunguza binadamu, ndipo alipoamini kwamba binadamu bado hajatambulika baina ya binadamu. Kwa hivyo kitabu chake kikawa jina lake ni Man the Unknown, Al-Insanu Dhalika al-Majhul, kwamba binadamu bado hajajulikana kwa binadamu.
Kwa hiyo binadamu wafanye jitihada kujitambua. Na mara nyingi mimi nikisoma baadhi ya milango katika kitabu chake huwa nakumbuka aya inayosema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu je hamuoni? Kwa maana ya kwamba Mungu anatutaka tuzingatie na tuangalie kwa umakini nafsi zetu namna ambavyo zimeumbwa, tutadabbur katika hilo. Na sisi tumeghafilika katika kumtambua binadamu. Na katika maneno anayoyasema yamenukuliwa katika kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, inshaghala al-insanu an tabi'ati tarkibatin an-nafsiyya au tarkibatihi an-nafsiyya. Binadamu ameshughulishwa na mambo mengi na kule kujaribu kutizama mjengo wake wa kinafsi, kisaikolojia, kajengwaje, yukoje. Yani binadamu ana vitu viwili, mwanasaikolojia mmoja anasema ana inner world na outer world, kama inafaa kutamkika hivyo, kwamba ana ulimwengu wa ndani na wa nje. Anaufahamu ulimwengu wa nje zaidi kuliko wa ndani. Na Imam Ali akasema la tahsabu annaka jurmun saghirun, usidhani kwamba wewe ni kijidudu kidogo tu. Wafika mtawala alamul akbar, na kwako pamekusanyika ulimwengu mkubwa. Yani binadamu ni ibara yenye kuashiria dunia au ulimwengu mkubwa ndani yake. Yani leo tukiuliza wewe ni vitu gani, ni components gani zimekutengeneza wewe hivi ulivyokuwa, una majibu mengi sana ya kusema. Lakini jibu la mwisho kabisa kwamba wewe ni ibara ya chembe chembe hai nyingi, matrilioni ikifaa kusemwa, ya chembe chembe za uhai, cells, ndio zinakutengeneza wewe, si ndio? Lakini zile functions zinazofanyika katika mwili, baadhi ya wataalamu kama ukisoma tafsiri al-Qurtubi katika aya ile inayosema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, utaona namna alivyoelezea kwamba huyu binadamu ni ulimwengu kama ambavyo sayari zinavyofanya kazi, jua, mwezi na uhusiano uliopo katika hizi sayari zote. Binadamu anabeba kaulimwengu ndani yake. Ni kazi kubwa inafanyika pale ya kupokezana majukumu, hii inafanya function hii, hiki kinakufa, kinazaliwa hiki, cells zinakufa hizi baada ya muda fulani, nyingine zina take off, inabadilishana vijiti, mtu anaendelea kuishi. Alafu sasa ndani yako kuna ulimwengu usioonekana. Na ndio maana kuna mjadala mrefu kwamba nafsi ni nini. Sasa binadamu hajitambui wala hajijui. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Hii nafsi ndiyo adui halisi wa binadamu. Na katika hadithi iliyopokelewa na Imam Ali, hadithi ya Mtume, hadithi hii ya Amirul Mu'minin alayhi salam, annahu qal, amesema inna Rasulallah, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ba'atha siriyatan, alituma jeshi. Syria ni jeshi, kundi la watu waliokuwa wakitumwa na hasa nyakati za usiku kwenda kupambana na maadui. Kuitwa Syria minsara ya siru, kwa hivyo ni kipindi cha usiku mara nyingi. Lile kundi la masahaba wakaenda kwenye mapambano, wakapambana na maadui, wakarudi wameshinda. Imam Ali ananukua anasema, falamma raja'u, pindi waliporejea, qal, Mtume akasema hivi, marhaban biqaumin qadaw aljihad alasghar, hongera, akawalaki kwa kuambia hongera na pongezeni watu ambao qadaw aljihad alasghara, wamemaliza jihadi yao ndogo. Amewalaki kwa kuwapa pongezi. Wabaqi alaihim aljihadul akbar, lakini kilichobaki kwao nini? Jihadi kubwa. Mnasikia maneno ya Mtume. Mabwana wametoka kwenye vita, kuna walorejea hawana miguu, kuna walorejea wana majeraha, kuna ambao hawakurejea. Anawalaki kwa kuwaambia marhaban biqaumin qadaw aljihad al-asghara, hongera kwa watu ambao wamemaliza jihadi ndogo. Wa baqiya alaihimul jihadul akbaru, na imebaki kwao jihadi kubwa. Qila, pakasemwa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wamal jihadul akbaru, ikiwa hii ni jihadi ndogo, sasa jihadi kubwa ni ipi? Qala jihadun nafs, Mtume akasema jihadu kubwa ni jihadu an-nafs. Na haya maneno tuyachukulie kwa uzito, kwa sababu neno jihad min jahada min aljuhdi. Kwa hivyo jihadi ni badhlul majhudi fi wusuli ila alghayati, ni kufanya jitihada kufikia malengo. Na ndio utaona katika dhabtu nafsi lazima badhlul juhdi au almajhudi. Na ndio utaona concept ya jihadi ni kubwa katika Uislamu. Unapotoka wewe kutafuta ile riziki ya halali, anta fi jihadi, wewe uko katika jihadi. Na Mtume akasema man mata duna malihi mata shahidan, mtu atakapokufa pasina mali yake amekufa shahidi. Yaani ikaingia mwizi ukapambana naye ukauawa kwa sababu unatetea mali yako, umekufa shahidi. Kwa hivyo jitihada zozote anazozifanya binadamu kwa ajili ya Mungu katika jambo la kheri katika Uislamu zinaitwa nini? Jihadi. Lakini jihadi kubwa kuliko zote ni kule kupambana na nafsi yako al-ammaratu bisui, inayokukokota katika maovu. Hii imeitwa kuwa ni jihadi kubwa. Kwa hivyo hivi ndivyo Mtume anavyosema. Kisha akasema baada ya maneno mengi, afdalul jihadi man jahada nafsahu allati baina janbaihi, bora ya jihadi ni yule mtu ambaye atafanya jitihada dhidi ya nafsi yake na kumwamrisha maovu. Hiyo ndio bora ya jihadi. Na hili ndilo lilowafanya watu wakafeli kule walipofeli. Wale walokimbia katika vita walifeli hapo, walioangukia katika zina walifeli hapo, wanaoshindwa kuacha tabia fulani fulani wamefeli hapo, wameshindwa kuidhibiti nafsi. Na tukienda huko mbeleni insha Allah tutaona kuna uwiano mkubwa sana baina ya wewe kuishinda nafsi na baina ya wewe kuwa na takwa. Kwa lugha nyingine, matokeo ya kuishinda nafsi ni kupata kitu kinachoitwa takwa, kwa mujibu wa aya mbalimbali za Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi mbalimbali za maasumin, kwamba kile kitu kinachoitwa takwa ni matokeo ya jihadu nafsi, si kitu kingine. Kwa hivyo kama mtu anataka afikie katika daraja ya takwa, maana yake anatakiwa aishinde nafsi yake, kwa sababu takwa ni hifadhi na ule umakini katika kuepuka mambo. Ndio maana ya takwa, kwamba unapopita pana miba unaweka wapi mguu wako. Hiyo ndio takwa. Katika maisha yetu kuna miba mingi, tunawezaje kuweka miguu yetu maeneo salama? Lazima tuwe makini. Kwa hivyo tizama unachokula, tizama unachofanya, tizama unachoangalia, yani kuwa makini katika kila unachokitenda, tizama unachokisema. Hiyo ndio takwa. Kwa hivyo takwa ni tahadhari katika kila tendo, kuhakikisha kwamba unatembea katika dunia hii bila kukanyaga miba ikakuchoma, bila kuanguka katika shimo. Hiyo ndio takwa. Sasa kuna uhusiano mkubwa baina ya jihadu nafsi na takwa. Imamu Ali anasema hina yasifu almuttaqin, katika maneno yake pindi alipokuwa akisifu, akitoa wasifu wa wacha Mungu, anasema hivi: adhuma alkhaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi ayunihim, kwamba wacha Mungu ni wapi? Ni wale ambao adhuma alkhaliqu fi anfusihim, muumba amekuwa ni mkubwa, ni adhimu katika nafsi zao, vikawa vingine vilivyokuwa mbele ya macho yao ni vidogo.
Yaani Mungu akishakuwa mkubwa kwenye nafsi yako, vilivyokuwa mbele ya macho yako vyote vitakuwa vidogo. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema nani ananiona hapa, kwani kuna mtu ananiona? Kwa sababu adhuma alkhaliqu fi anfusihim. Kwa hiyo kuna mahala unasema hapana, kwa sababu Mungu kakataza, sio kwa sababu jamaa wataniona, kwa sababu Mungu kakataza. Pale ndipo ambapo unaweza kujipima kwamba adhuma alkhaliqu fi anfusihim. Inapofikia mahala milango ya zinaa iko wazi na hakuna anayejua ila wewe na yule unayetaka kuzini naye, lakini ikakuingia kwamba lakini Mungu ananiona, sikaharamisha, ukaacha. Hiyo maana yake ni kielelezo cha kwamba adhuma alkhaliqu fi anfusihim. Mahesabu haya yanaweza kuyapindisha, lakini si haramu, imekatazwa. Pale ndio maana ya adhuma alkhaliqu fi anfusihim. Sasa ikifikia pale, udhibiti wa nafsi unakuwa ni rahisi. Ndio utaona uhusiano, kwa sababu Imam Ali anatoa wasifu wa wacha Mungu. Katika wasifu wao ni kwamba adhuma alkhaliqu fi anfusihim. Kwa hiyo nafsi ina nafasi kubwa katika kuiendea takwa. Labda nitoe tu mfano katika wataalamu wa mambo ya uongozi na utawala. Wanapozungumza kuhusu utawala, wanasifu sifa za mtawala mzuri ni zipi. Wana mijadala mirefu kwamba uongozi una sifa gani, ili uwe kiongozi mzuri uwe na sifa gani. Je, uongozi ni kitu cha kurithi au ni kitu muktasaba, unaweza ukakichuma? Ni mjadala upo katika taaluma hii. Lakini afdalu ma qila fil idara, bora ya mambo yaliyowahi kusemwa katika masala ya administration na management ni kwamba self leadership ndio chimbuko la leadership development. Uwezo wa mtu kujitawala mwenyewe ndio chimbuko na chanzo cha aina zote za uongozi na sifa zote za kiongozi bora. Wewe unataka kuwa kiongozi wa watu, umeiweza nafsi yako tayari? Unaiweza? Je, wewe ni mateka wa nafsi yako au wewe umeitawala nafsi yako? Wewe ni mtumwa wa nafsi yako au kiongozi wa nafsi yako? Kuwa imamu ni leadership, ni uongozi. Na ndio maana Uislamu umeweka masharti kwamba ili uwe kiongozi na ili uwe imamu lazima uwe mwadilifu, uwe kadha, uwe kadha. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unataka kutuambia kwamba yule aliyeshindwa kuwa na self leadership, aliyeshindwa kuongoza nafsi yake, hafai kuwa kiongozi wa nafsi za wengine. Na yule atakayekuwa kiongozi mzuri wa nafsi yake hashindi kuwa kiongozi wa wengine, bali hata kama hajateuliwa kuwa kiongozi wa wengine atakuwa ni kiongozi wa wengine. Hii ni ibara muhimu sana. Kwa kadri utakavyoweza kuiongoza nafsi yako, itakuwa ni rahisi sana kuwaongoza wengine, kuongoza nafsi za wengine. Lakini ukitaka uongozi wa nafsi bila kuwa wewe umeiweza nafsi yako, ndio yale yaliyosemwa kwamba ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu, ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi saqami wa dhi dhana kaima yasihu bihi wa anta saqimu. Kwamba wewe mtu mwalimu unayefundisha wengine, ibda binafsika wanhaha an ghayriha, nafsi yako umeweza. Haya ni katika mafunzo na maelekezo ya kwamba Uislamu ndipo ulivyosimamia kwamba kadri utakavyoweza nafsi yako utawaweza wengine, la sivyo utakuwa msanii tu. Wa kadri utakavyokuwa msanii, usanii wako utakuja kufahamika tu siku moja. Ndio hilo wanasema unaweza kuwadanganya watu wachache kwa muda mchache tu. Huwezi kudanganya watu wote kwa muda wote. Unaweza kuwadanganya wachache tena kwa muda mchache, kwa sababu tabia zako ni zako tu, zitaibuka.
Sasa bora udili na nafsi yako, ule ndio uhalisia wako utaonekana. Kwa hivyo, ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi saqami wa dhi dhana kaima yasihu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu birrashada uqulana wa anta min arrashadi adimu ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimun hunaka yusma'u ma taqulu wajtafa minka bilqawli wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimun. Kwamba usikataze tabia kisha ukaifanya wewe, kwa namna hiyo hufai kuwa ni kiongozi. Tumalize darasa yetu ya leo, tutamalizia katika nukta muhimu. Qur'ani imearidhi orodha ya watu waovu kina Yazidi, sampuli ya Yazidi wengi sana. Tunaanzia kwa Qabil. Qabil ndo namba moja, muovu namba moja aliyotajwa ndani ya Qur'ani katika historia ya binadamu nani? Qabil, aliyemuua nani? Ndugu yake Habil. Swali, kweli nafsi ilikuwa na tatizo, sio? Tatizo ni nafsi, lakini nafsi ilizalisha nini? Kwa sababu nafsi hii chafu inaweza kuzalisha mambo mengi sana yenye majina tofauti tofauti, eh? Mengine yanaitwa hasad, mengine yanaitwa kibri, mengine yanaitwa kupenda ukubwa, mengine yanaitwa mambo mengi sana. Sa nafsi ya Qabil ilizalisha uchafu unaoitwa nini? Hasad. Kwa hivyo hasad ndiyo sababu ya Qabil kusemwa vibaya ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hasad ni moja katika nini? Katika matunda ya nafsi chafu, kwa mujibu wa kisa cha Qabil na Habil. Habil alikuwa mfugaji, Qabil alikuwa mkulima. Ndivyo historia inavyoelezea. Mungu amewataka watoe sadaka, qurbani, shay'un yataqarrabuna bihi ila Allah. Qurbani ni chochote unachokitoa kutakarrab ila Allah. Huyu nafsi yake ikamtuma kuchagua mnyama bora katika mifugo yake, akaamua kumtoa ndo qurbani. Huyu akaona yale mazao yalobakibaki yenye uchafu uchafu ndani, akaona haya ndio ya kutoa. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma. Na hilo ni jambo la nafsi jamaa, hilo ni jambo la nini? Nafsi, kwamba nafsi inakuruhusu ile kanzu yako bora kabisa ndio itoe, au ile ambayo imeanza kukubana. Kwa hiyo ni zao la nafsi. Sasa Qabil hakuwa na ugomvi na ndugu yake Habil, lakini ugomvi umeibukia wapi? Ukaja moto ukachukua ile qurbani ya nani? Ya Qabil, maana yake tukubila. Qur'an inasema fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Huyo akhar ni nani? Qabil. Habil sadaka yake haikukubaliwa. Afwan, Qabil sadaka yake haikukubaliwa. Qabil hii kafu ya qatala, Qabil akaingiwa na hasad ya kwamba vipi mwenzangu kakubaliwa dua yake, sadaka yake, mimi ya kwangu haijakubaliwa. Akaazimia kumuua, lakini mwenzake alimwambia mimi sio tatizo, inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Tatizo ni taqwa, yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ungetoa kwa taqwa ingekuwa amalul mutaqabbal. Tatizo ni nini? Hasad. Hapa ni mifano, tunamalizia darasa yetu. Haya, ukienda kwa wengine kuna ikhwatu Yusuf. Tatizo ni nini? Hasad. Ni hasad. Hakika baba yetu ana mapenzi sana kwa Yusuf na ndugu yake kuliko sisi. Ndio kauli waliotamka, sio? Kwa ni hasad. Naam. Lakini kabla ya Qabil, chanzo kabisa kule nyuma ni nani? Kabla hatujaja duniani ilikuwa Ibilisi, eh? Haya, Ibilisi sheitani yule, tatizo lilikuwa ni nini?
Khalaqtahu wa khalaqtani, kwa nini huyu sasa yeye awe hivi na mimi nisiwe hivi? Hasad, husda ya kuona kwamba kwa nini awe kiumbe bora kuliko mimi. Lakini pamoja na hasad kuwa kuna nini? Kibri vile vile, aba wastakbar, kibri pia kilikuwepo. Alujubu pia ilikuwepo, kujiona, kujiona ni bora zaidi kuliko binadamu. Hili pia lilikuwepo, ni katika mazao ya nafsi chafu. Haya, Firaun tatizo lake lilikuwa ni nini? Kibri, kupenda ukubwa ndo kibri, eh? Qarun kujifakharisha, eh? Lakini na ujubu, kujiona. Na Mwenyezi Mungu anasema hampendi mja kulla mukhtalin fakhur, hapendi mtu mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana, kujifakharisha hampendi. Na ndio maana Mtume alipodharurika mara nyingine kujitambulisha cheo chake alisema wala fakhara. Nasema haya lakini si kwa kujifakharisha, kwa sababu kujifakharisha ni katika mazao ya nafsi chafu. Sasa ndugu zangu, tutakomea hapa katika darasa yetu ya leo. Tumetaja baadhi ya mifano. Sasa wewe nenda katika mingine, katika wale mayazidi waliokuwa ndani ya Qur'ani, katika historia ya Uislamu, uone kwanza maradhi yao yalikuwa ni nini, kabla hatujaizungumza nafsi kwa undani. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad. Qabbala Allahu amal.